Nikukaribisha tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha dakika 5 za nguvu, ambacho ni kipindi ambacho kinakuletea habari za michezo na uchambuzi wa kina kabisa ambacho kinapatikana hapo hapo YouTube. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha tu una subscribe kwa maandishi mekundu hapo chini ya video, alafu pia unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini hapo pembeni ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea update za town ambazo zina take headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo mbalimbali katika 255 hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Okay, tukiachana na hayo sasa katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi tunaona mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na movement ambazo zinaendelea kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kuhama kutoka katika klabu yake na kuhamia katika klabu ya Da Young African. Sasa kitu hicho ndo ambacho kina happen sana na kutake headlines sana katika mitandao ya kijamii na katika media tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Sasa mara baada ya kutokea hayo sasa kuna mzee mmoja wa Yanga ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Mpilo ameweza kutoa tamko lake kuhusiana na maamuzi ambayo aliyekuwa msemaji huyo wa Simba, tunamzungumzia Haji Manara, kufikia kuhamia katika klabu ya Da Young African. Sasa amekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya hii hapa issue ambayo imetokea, na mimi nikasema nisikae nayo hii, acha nikulushie ili uweze kupata kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Haji Manara kuhamia katika klabu ya Da Young African. Ikumbuke tu kwamba saa 5 hivi leo Young African watatangaza jezi zao ambazo watakuwa wanazitumia katika msimu mzima wa ligi kuu na mechi tofauti tofauti ambazo watazitumia kwa msimu huu hapa. Saa 5 leo maduka ambayo yameweza kutangazwa ni pamoja na duka kubwa la waajili wao la GSM. Sasa hapo ndo jezi zao zitaweza kupatikana kwa wingi kabisa, na kwa taarifa ambazo tulizo nazo kwa sasa, maduka ya GSM watu wamefurika wakizisubiri hizo jezi ambazo saa 5 leo zitazinduliwa. Na moja kati ya vitu ambavyo jana
Manara haelewi kama baba yake kapewa hela na Mzee Mangala, kamuoa mama yake kuzaliwa yeye, hela imetoka ndani ya klabu ya Afrika ndio akaolewa mama yake.
katika kikao ambacho walifanya uongozi wa Yanga na Haji Sunday Manara, moja kati ya kitu ambacho alikisema Manara kwamba ni kuhusiana na utambulisho wa jezi ambazo watazizindua leo, kwamba zitakuwa ni jezi ambazo zitakuwa ni jezi bora katika ligi kuu Tanzania, Vodacom Premier League ambazo zitakuwa ni jezi bora, jezi nzuri kuliko jezi ya timu yoyote.
Sasa kama kaolewa mama yake, yeye asichonge sana midomo katika klabu ya Yanga Afrika. Yule mtoto wa Yanga tu, hata kule Simba sikaenda kikazi tu, sio kama.
Chapa ni kitu ambacho alikisema jana Haji Manara alipokuwa akijitambulisha katika kibarua chake kipya ambacho amekipata kutoka kwa Da Young African kama msemaji wao. Sasa kitu ambacho ameweza kukisema Mzee Mpilu kuhusiana na motion ambayo ameifanya Haji Manara kutoka Simba na kuhamia Yanga. Kitu ambacho amekisema Mzee Mpilu kwamba alichelewa, yani kwamba alichelewa kufanya maamuzi, lakini kiukweli Haji Manara ni mtoto wa Yanga na uzao wake wote ni wa Yanga. Tukianza na mzee wake Mzee Manara alikuwa ni mtu wa Yanga, mtu ambaye Sunday Manara alikuwa ni mtu wa Yanga. Sasa vitu kama hivyo ina maana kwamba alichelewa. Tukija kwa mke wake pia, mke wake inasemekana kwamba naye ni shabiki wa Yanga, na mmoja kati ya mtoto wake wa mtoto wa Haji Sunday Manara ambaye jina limehifadhiwa naye anasemekana kuwa ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Sasa kwamba kitu ambacho nakisema leo Mzee Mpilu kwamba Haji Manara ni vile tu kama alichelewa kuhamia katika klabu ya Yanga, lakini yeye ni mtu wa Young Dam Dam. Sasa hayo ndio yaliyo hapa, na mimi nikasema nikupandishie ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea pia katika mitandao ya kijamii. Kwa wewe sasa ambaye huja subscribe, sasa ni wakati wako kuhakikisha tuna subscribe kwa maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia unahakikisha unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili kujipatia notification na kukipa nguvu hiki kipindi ambacho tumekianzisha kinaitwa dakika 5 za nguvu ambacho kinakuletea uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na michezo ambayo ina happen.
Katika 255 hapa nchini Tanzania. Bye bye, hatuna la ziada.